Ni siku ya Kagera Media Day ambayo imefanyika katika uwanja huu wa Kaitaba, manispaa ya Bukoba, ambapo baadhi ya wachezaji wa timu ya Kagera Sugar wameweza kuzungumza na vyombo vya habari kuhusiana na michezo yao ambayo imepita, ikiwa ligi kuu ya msimu wa ligi kuu Tanzania Bara NBC imeanza. Michezo mitatu Kagera wameweza kupoteza, lakini nini kinaendelea? Msimu ulioisha Kagera Sugar wamemaliza ligi kuu katika nyakati mbaya sana, ama katika alimanusura kushuka daraja. Je, msimu huu matokeo yanayoonyeshwa katika michezo mitatu iliyochezwa inaleta matumaini gani kwa mashabiki wa soka hapa mkoani Kagera? Hawa ni baadhi ya wachezaji pamoja na viongozi wanazungumza na Ini Uchumi TV. Mimi ni Claver Christian.
Mazuri kama unavyoona, kutoka tumepoteza mechi, tumekuja tumefanya marekebisho hapa. Kwa hiyo mazoezi yanaenda vizuri, namshukuru.
Wewe ni
Ni situation ngumu kupoteza michezo mitatu yote mfululizo, situation ngumu. Naamini hamna mchezaji ambaye anafurahia hilo. Kila mchezaji anajua ugumu wa mechi tunakutana nazo. Kwa hiyo tunajipanga kama vile tumerudi mazoezi kurekebisha yale makosa na kufanya mazuri yale ambayo tuliyafanya tuyaendeleze.
Unafikiri kama
Mechi ni ngumu, timu zimejipanga, mechi ni ngumu. Kwa hiyo naamini ni matokeo tu, kuna muda inakataa, lakini sisi wachezaji tutalazimisha mpaka ikubali. Kwa hiyo kama tunafanya mazoezi kurekebisha makosa. Tumerudi vizuri mazoezini. Kwa hiyo sisi tunawaomba mashabiki wetu waje kutusupport, kwa sababu bado tuna muda wa kurekebisha na tuna muda wa kufanya vizuri. Kwa hiyo waje kutusupport, na tutafanya vizuri.
Kuna wale ambao washaka.
Kikubwa tuombee bado, kama nilivyosema ligi ni ngumu, lakini sisi wenyewe tunaamini bado tuna nafasi ya kufanya vizuri, kuzingatia ndio mechi ya tatu. Kwa hiyo tuna muda wa kurekebisha makosa yetu na tuna muda wa kufanya vizuri. Kwa hiyo watusupport tu, wasivunjike moyo, sisi bado tunaendelea kupambana. Hilo siwezi kulijibia, hayo ni mambo ya uongozi, mambo ya maradhi na mambo ya usafiri ni mambo ya uongozi. Lakini kitu ambacho najaribu kusema kwa wachezaji ni sisi tu kujipanga vizuri, naamini matokeo yatakuja tu. Inawezekana ukatembelea baiskeli na ukaenda uwanjani ukafanya vizuri. Mimi naamini sio wote ambao wanatumia magari mazuri au wanawake mzuri sana hivyo, lakini kuna muda wanapata matokeo. Ni matokeo, ni mpira, ni mpira. Hata timu za daraja pili tukaja tukakutana nazo wakatufunga, ni mpira. Umeona? Kwa hiyo magari sijui maradhi nini mengine hayasababishi kupata matokeo. Mimi naamini ni kujipanga tu vizuri uwanjani, matokeo yanakuja tu. Kama nilivyosema mwanzo, kuna muda inakataa, unaweza kufanya kila kitu, ukajiandaa vizuri, lakini ikakataa. Mimi naamini ni upepo tu unapita, ni upepo tu unapita, tukuja tutafanya vizuri. Mimi naamini Mungu atujalie hii mechi ambayo ipo mbele yetu JKT, tunaweza tukaanza nayo vizuri inshallah.
Kiujumla matokeo yashatokea, mechi tatu tumepoteza, lakini ni sehemu ya mchezo. Sisi tumeipokea kama sehemu ya changamoto kwa sababu ni mwanzo wa ligi. Kwa hiyo wanasema ukiwa unakosea ndio unaanza kujua wapi ambapo unafanya yeye unafanya makosa. Kwa hiyo tushajijua wapi tumekosea, tunaanza kujipanga kwa ajili ya mechi na mchezo. Ukisema ni sehemu ya mpira tu, unajua kukosa matokeo, kutofunga au kupoteza ni sehemu ya mchezo, unaona. Kwa hiyo tumepoteza bila score, ni sehemu ya mchezo. Walimu wameshaona aidha wapi tunakosea, naona wameshasahihisha. Na hisi mechi inayokuja kufanya vizuri na hapana, tunaweza tukasema tumeanza naye kwa sababu ametukuta mwishoni, lakini kukopi kile mwalimu anachokitaka inawezekana, japo kinaingia taratibu, lakini basi tu ni matokeo yanakataa. Tumekopi kila anachokitaka yeye au falsafa yake tumeikopi, lakini tumeshindwa tu kupata matokeo. Naamini mechi zinazokuja tutafanya vizuri zaidi. Wana Kagera waendelee kuwa na imani na sisi. Kwanza ndio mwanzo wa ligi, ndio tunaanza, wasikate tamaa, waendelee kuja kutusupport kwa sababu ndio timu yao. Wakikata tamaa inamaanisha kwamba timu kama haipo. Kwa hiyo waendelee kutusupport na sisi tunaamini tutafanya vizuri.
Kwa majina naitwa Samuel Jackson Nduta, mchezaji wa Sugar. Sisi kama wachezaji kwa mazoezi ya leo tumekuja kurekebisha sehemu ambayo imekosea, sehemu tunavyoanza kama kwa nafasi yao wanafanya vile ambavyo wanatakiwa kufanya, kuhakikisha wanapata matokeo yetu. Kama walimu wanafanya kazi yao sana sana, sehemu ambayo wanatusumbua sana ni sehemu ya finishing. Tunapata nafasi lakini tunashindwa kutumia nafasi ambayo. Kwa hiyo walimu wanatazamia sana sehemu hii, na pia sehemu ya defensing ambayo tumeruhusu goli katika kila mechi ambayo tumecheza mechi tatu. Kwa hiyo walimu wanatazamia na wana plan kufanya vizuri Tuelekeze tufanye vizuri katika sehemu hizo na kisha tunapata matokeo. Wachezaji tuliokuwa nao ni wachezaji wazuri sana, kwa sababu kila mchezaji ni ametoka katika timu yake au tukutana hapa pia na akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo mimi nadhani ni kipindi ambacho tunakipitia, mimi ni kipindi kigumu kwetu sisi, sababu kama ni nafasi tunaweza kutumia, lakini sehemu ambazo walichoka walikuwa wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni nafasi au ni kipindi tu ambacho kipindi cha mpira ambacho tunakipitia na tuna aso katika magoli, lakini pia kama walimu pia wanaona sehemu gani ambapo wanatakiwa tufanye na wanajaribu kurekebisha na kusahihisha tufanye vizuri.
Eric Emmanuel, mchezaji wa Kagera Sugar. Tumepoteza michezo mitatu, michezo miwili tukiwa nyumbani, mchezo wa tatu tumepoteza tukiwa away. Sisi kama wachezaji na benchi la ufundi tumefanya kile kinachotakiwa kufanyika kwa ajili ya kupata ushindi, lakini pia kama unavyojua na matokeo matatu. Tumeingia, tumepoteza, hatujakata tamaa, bado tunazidi kujipanga ili tuweze kupata ushindi. Changamoto kubwa kuona tumekosa matokeo kwa mechi tatu mfululizo. Pressure inakuwa ni kubwa kwa wachezaji, inakuwa ni kubwa kwa benchi la ufundi na kwa uongozi pia. Lakini viongozi wamejaribu kuliona hilo, wanatuweka sawa, wanajaribu kutupa moyo, na sisi wenyewe kama wachezaji tunajaribu kuamka, tunapush ili tuweze kupata ushindi katika mchezo unaokuja, tuweze kukaa katika sehemu nzuri. Ni swala la mpira, swala la mpira. Yaani kinachotokea ni mpira, ndivyo ulivyo. Unaweza ukajiandaa vizuri kwa 100%, lakini ukaingia kwenye mchezo ukapoteza. Yaani matokeo ya mpira yana ukatili fulani. Unajiandaa, unafanya mazoezi, makocha wanatoa mbinu zao, kila kitu mnafanya, lakini mkiwa uwanjani mnajaribu kupushi, mwisho wa siku timu zimeisha, mmepoteza. Sisi kwetu haitupi kunyong'onyea sana, sababu ni masuala ya mpira. Mtu ambaye amecheza yeyote sio jambo geni, hata kwa timu kubwa unaona jinsi inavyokuwa. Kwa hiyo hatuinamishi vichwa, tumeinua vichwa, hatuangalii tulipojikwaa, tunainuka, tunaendelea kupambana. Mimi kwanza ni waombe tu mashabiki wetu wa Bukoba. Najua Bukoba kuna mashabiki wengi wa timu ya Kagera Sugar wanaipenda timu yao. Tumewaangusha kwa kweli, hiyo tuna kitu tumewaangusha kama wachezaji, kama timu, lakini tunawaomba radhi, wasife moyo, waendelee kupambana, waendelee kusupport ili tuendelee kuwa na nguvu na sisi wenyewe tunapokuwa nyumbani. Tunajua bado tuna watu wetu wanatuamini, wanaendelea kutusupport na sisi tuendelee kupambana tuweze kupata ushindi. Naamini katika mchezo unaokuja wakija kwa wingi wakatusupport, wakatupa nguvu, na sisi tunazidi kupushi, tutapata matokeo, tutarudisha furaha yao.